Maimartha siku ya jana ameweza kuibuka na taarifa mpya kabisa kuhusu Haji Manara. Watu wanasema walikuwa wamemisi sana simu za Maimartha kwa Haji Manara. Sasa siku ya jana bwana, Maimartha ameweza kuibuka na jambo la Haji Manara na amempigia simu na wakazungumza, ambapo Maimartha amekuja na taarifa za kwamba Haji Manara bwana kaoa na ameoa binti mdogo kwelikweli, lakini ile ndoa ilikuwa ni asiri sana. Ile ndoa ilikuwa ni asiri sana. Unaambiwa watu waliofika pale kwenye ile ndoa wote walinyang'anywa simu zao. Kwa kukuwa na picha, kukuwa na video, kukuwa na nini, ilikuwa ni ndoa ya siri ambako marafiki wa mwanamke kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba walienda wawili tu. Kwa baadhi ya marafiki wa mwanamke wanalalamika kwamba kwa nini ndoa imekuwa ya siri kiasi hicho. Sasa Haji Manara bwana, baada ya kuwa amepigiwa simu na Maimartha, maongezi ya Haji Manara na Maimartha alikuwa ni haya hapa.
Mashallah, nampigia kaka Haji Sunday Manara, pengine yuko Fungate kaka Haji, ndio tunampigia hapa. Tusisahau kwamba ndoa imefungwa jana, kwa hiyo leo.
Halo?
Naam, salamu alaikum kaka Haji.
What's
Ah, hongera sana kwa ndoa.
Eh?
Hongera kwa ndoa ulioifunga jana kaka yangu.
Nao nikafunga ndoa.
Ah, li, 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 li.
Wanapenda sana kunichokonani kila nikimba. Wewe sikiza nikwambie bana. Mimi sijaoa, kawaambia waambia wenzio.
Mipango yako ni ipi na mke wako kaka Haji? Nasikia umeoa binti mzuri, mrembo. Eh? Mnataka kufanana mdogo dogo, mashallah. Sasa kikubwa, huyo binti ana marafiki zake. Marafiki zake wanajiuliza sherehe lini waanze michango, japo mimi naomba ni pledge kabisa kwenye sherehe nitatoa milioni 3 kaka Haji. Halo.
Kusikiza.
Ni jambo la heri na mimi ni moja kati ya watu ambao tunakupenda sana kakaangu.
Wewe hujawahi kunipenda. Kwanza nikuambie kitu hiki, sijaoa wala kupa umbea. Wewe kupa kwa sababu katika ndoa yangu mimi lazima picha ziwepo. Waambiwe kupe picha. Itengeneze moja.
Rafiki wa mke wanalalamika, wanasema walioenda ni ndugu wawili tu wa mke.
Kwenda wapi? Ngoja.
Kakaangu, hii dunia na ndoa ni jambo la heri, kwa hiyo hapana shaka.
Nakuuliza walioenda wapi?
Upanga umefungia ndoa yako upanga.
Kwanza ngoja mtoto wa wameenda wapi? Yaani anatengeneza yani huyu mtu kwa sababu kaanza uandishi kabla anataka kama vile kuniingiza kenge. Warafiki walioenda wapi?
Samahani.
Kaka yetu, tuachie kaka yetu, tuachie kaka yetu.
Yaani maisha yote leo unaenda kuzungumza habari ya nani?
Jamani, huyo na mimi ni kakaangu huyo, na mimi nampenda.
Hakuna haja hakuna.
Jana nyumbani kwa diwani wa Kariakoo Haji Manara, jamani, kulikuwa kuna sherehe ya kukata na shoka, lakini sharti namba moja kwenye sherehe ile ilikuwa ni marufuku kuingia na simu ya mkononi, kwa sababu alikuwa hataki kupigwa picha. Lakini watu walikula, walikunywa, wakasaza. Inasemekana amemwoa binti ambaye ametoka mkoani, amekuja hapa Dar kwa ajili ya kusoma chuo. Mashallah, tunawatakia kila la heri.
So kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza, Maimartha akaja akaandika, inasemekana siku ya jana kaka yetu na kiongozi wetu Haji Manara getini ilikuwa ni marufuku kuingia na simu kwa waalikwa. Inasemekana ameoa binti mzuri msomi wa chuo fulani jijini Dar es Salaam, jina Kapuni, aliyetokea mkoani. So hicho ndicho ambacho Maimartha ameweza kukiandika. Unaona bwana. Sasa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu anasema kuwa ila Maimartha umekuwa mbea sana da, huyo ni Mona Lisa. Maimartha akaja akasema mpenzi, huyu akaja akasema bora umkanye mzee mwenzetu huyu. Huyu anasema kazi anaimudu sana hii kwamba kazi anaimudu sana hii, alafu anajua kucheza na biti la mzungumzaji anayemhoji. Akija moto yeye anakuwa wa baridi, akiwa wa baridi yeye anakuwa wa moto.
Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba Mona Lisa huyu apewe waziri wa umbea. Huyu anasema kwamba hadi anakera, kwamba hadi anakera, umwambie huyu. Huyu akaja akasema kwamba atakuja kufia kiunoni huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi angetupa picha, wewe hujafuzu kwenye umbea. Huyu akaja akasema huyu ana certificate, Mange Kimambi ana umbea wa PhD. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndio umenichekesha kwa sababu kwamba Mange Kimambi hanaga mambo ya inasemekana, ni pap, ingia kwenye app niwape picha Manara kaoa. Sasa mtu unabaki unashangaa picha imepatikana vipi wakati hakuna mtu aliyeingia na simu. Huyu anasema Mange Kimambi anajua kulinda umbea. Anasema kwamba anajua kulinda mbea. Unatuma picha pap, muamara tayari. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba si libahiri hili ni mama Mange Kimambi yeye anatoa posho kwa wanaomletea habari. Huyu akaja akasema sijui nani mwenye huo mtihani tena ya Rabi. Huyu anasema kwamba usikute wakati wewe unaita mtihani mwenzio anaona ni bahati imemdondokea. Wewe unaona mtihani, mwenzako anaona ni bahati imemdondokea. Huyu anasema kwamba nilimisi sana simu za Haji Manara na Maimartha haki. Huyu anasema yale nimecheka ujue hadi nikakumbuka kuna mtu aliwahi kukomenti kwa Maimartha eti wewe Maimartha pole kwa uzee. Mi napenda tu sauti yake eti nami Haji ni kakaangu. Huyu anasema kwamba ndio Mai kila mtu kaka yake na dada zake. Mai mdogo hajawahi kuwa mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba na akaahidi milioni 3 ya harusi kwa harusi ya kaka yake. Anasema eti na kigeregere ila huyu mama. Huyu akaja akasema kwamba ata huyu akaja akasema pia kwamba ina lillahi anasema kwamba si ilikuwa ni zamu yangu. Huyu akaja akasema kwamba jaribu mwakani, maana Haji kila birthday yake anaoa, sijui ndo sharti alilopewa maana. Huyu akaja akasema pia kwamba ila ninavyomjua Haji anapenda mambo yake yaonekane, atakuwa akajikaza sana kama ni kweli, maana akipenda waga hajifichi. Huyu anasema kwamba yalomkuta hana hamu na picha kwamba Haji Manara aliyomkuta nyuma hana hamu tena na mambo ya picha. Huyu anasema kwamba alelelelele. Huyu anasema kwamba ila huyu mama da, anasema muache hebu mheshimiwa wetu. Hivi Haji Manara Maimartha, hivi Haji Manara na Maimartha wana ugomvi gani? Mbona huwa akisikia simu ya Maimartha huwa anawaka sana. Huyu anasema Haji hapendi tabia za Mai. Huyu akaja akasema kwamba wanajuana hao. Light kama angelikuwa hapendi tabia za Mai asingekuwa anapokea simu za Mai. Huyu anasema kwamba vina muda basi, sasa hivi mwanamke atajitambulisha mwenyewe. Mwanamke atajitambulisha mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu dada nyie. Huyu akaja akasema changamoto, yani analazimisha mambo hatari. Kanishinda tabia. Kwa sababu kwamba huyu Maimartha sauti yake aisee ya umbea tu. Huyu anasema kwamba sasa anakataa kuwa kaoa, mbona heri ni jambo zuri. Huyu anasema hataki shobo safari hii, mambo yake asivi ni kimya kimya. Kwa sababu kwamba na iwe heri inshallah, huyo mwanamke asiwe tapeli kama wale wengine. Huyu akaja akasema kwamba tapeli ni Manara.